Ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi muhkami kitabihi al-azizil hakim. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin alqail khudhu anni manasikakum wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Awalan usikum kama usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua nafasi hii kuwahusia kama ninavyotoa usia katika nafsi yangu katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kufanya kila kinachowezekana makusudio yake utakapotufika umauti utukute katika hali na sifa ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekutana katika Ijumaa katika lengo aliloliagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na kawaida ya kukutana tukasema chochote kisha tukaswali rakaa mbili na kutawanyika katika harakati zetu za kila siku. Ijumaa ya leo imewafik katika moja ya Ijumaa ambazo Mtume Muhammad alikaa na kuwaambia watu wake. Historia inasema mwaka wa 10 Hijiria, mwaka wa 10 tokea Mtume Muhammad apate kuhama kutokea Maka kuelekea Madina, alikaa na maswahaba. Tena ilikuwa ni mwezi 25 ya mfungo pili, mwezi kama huu. Alikaa na maswahaba wake akawaambia, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da hadha al'ami, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija, chukueni kutoka kwangu mfumo mzima wa kufanya ibada ya hija. Kuna uwezekano tusionane tena katika ibada kama hii katika mwaka unaokuja. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawaadhibu watu wakiwa wamemshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa tutamshika Mtume hatuwezi kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Mwenyezi Mungu pia hawaadhibu watu muda wa kuwa watu hao wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Baada ya kuingia katika Uislamu akaongozana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka katika viwanja vya Makka. Anafika Makka, Mtume anamwambia vaa lubega. Wanavaa lubega, wanafanya tawafu, wanaenda Swafa na Marwa mara saba, wanakwenda Swafa, wanakwenda Marwa.
Wanashuka wanakwenda kulibusu jiwe jeusi, wanayafanya yote yale, lakini Saidna Umar alikuwa na kitu katika kifua chake. Tunaonesha namna ya kumfata Mtume Muhammad. Kila walichokifanya kilikuwa kinamsumbua khalifa wa pili wa Uislamu Saidna Umar. Anasema katika maneno yake akiwa katika viwanja vya Makka, tena amevalia lubega, amevaa mavazi meupe, anasema ma hadhihi ramlanu wal harwala wal kashfu anil manakibi waqad adhhara Allahu al-islama wa nafa al-kufra laula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaf'aluha ma fa'altuha. Anasema kujisemeza mwenyewe, inakuwaje nilivyokuwa nje ya Uislamu tulikuwa tunakuja hapa tunayafanya mambo kama haya au baadhi yake. Leo nimekuja hapa na Mtume Muhammad, nimevalia lubega. Akasema ma hadhihi ramlanu wal harwala, kuna maana gani ya kukimbia Swafa Marwa wal harwala, kukimbia na kwenda polepole katika Swafa na Marwa, walkashfu anil manakibi, na kuvalia lubega. Wakad adhhara Allahu alislama wa nafa alkufra, wakati tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaudhihirisha Uislamu na kuupinga ukafiri. Haya yana maana gani? Mbona tulikuwa tukiyafanya kule? Anajijibu mwenyewe anasema, laula raaitu rasulallahi yaf'aluha, lau sikumuona mtume akifanya, ma fa'altuha, mimi nisingefanya haya. Mutabatu rasul, alimuelewa vyema na kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mtume amekuja ameukuta umma sehemu nyingine, yaliyokuwa hayafai katika Uislamu aliyaondosha, yaliyokuwa yanafaa katika Uislamu aliyabakiza. Moja katika hayo ni baadhi ya mambo ya hija. Saidna Umar anasema kabla sijaingia katika Uislamu tulikuwa tunakuja tukiyafanya haya, leo tunakimbia, tunavaa lubega. Haya yote laiti nisingemuona Mtume Muhammad anayafanya hivi na mimi nisingeyafanya. Hii yote ni nini? Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum. Ameshikilia hapo, chukueni kutoka kwangu, fateni mfumo wa hija kama ninaofanya mie mtume wenu, na nyie mfanye hivyo hivyo. Saidna Umar alimuelewa mtume akafanya hivyo. Hakuishia hapo, wakaenda walivyokuwa katika tawafu, alivyofika katika jiwe jeusi akaenda akamwona Mtume Muhammad amelibusu, na yeye akaenda katika jiwe akalibusu. Lakini alisema maneno na hapa anasema, ya hajar inni a'lamu ala annaka hajarun la tadhurru wa la tanfa'u laula ru'yatu rasulillahi yuqabbiluka ma qabbaltuka. Anasema nafahamu kwamba wewe ni jiwe, hauna uwezo wa kudhuru wala kunufaisha. Lau nisingemuona Mtume Muhammad anakubusu, na mie nisingekubusu. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Maswahaba walielewa, wakaichukua vyema na wakamfuata vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sie tumfate vyema, tumfate mtume wetu Muhammad, si tu katika ibada ya hija, katika kila jambo tumfate Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawaadhibu watu wakiwa wana Mtume Muhammad katika vifua vyao, wakiwa wanamfata mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumfuate Mtume Muhammad. Faida ya kumfuata mtume, tutaepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia faida ya kumfuata Mtume Muhammad, tutapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma huu umekuwa ni umma wenye rahma kubwa, kama yeye Mtume Muhammad aliposema katika hadithi yake, innama ana rahmatun muhdatun, Mie mtume wenu ni rehma niliyetolewa zawadi kwenu. Nabii Musa alayhi salam katika uhai wake alitamani awe muumini wa kawaida katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si aje katika umma huu awe mtume. Alitamani kuwa muumini wa kawaida katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ni umma wenye rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Qur'an, rahma tuliyokuwa nayo siye katika umma huu. Mwenyezi Mungu anasema, mkiyafanya yale yote yaliyokuwa mazuri niliyokuamrisheni, asema yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Tukiyafanya yaliyokuwa mazuri katika umma huu, agizo la Qur'ani limekuja yaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Lakini ukisoma hiyo hiyo Qur'ani katika nyumati zote zilizotangulia, Mwenyezi Mungu anawaambia mkiyafata yale ninayowaamrisha, akasema yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma, Suratu Nuh. Mkiyafata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawasamehe sehemu ya makosa yenu. Kitabu kizima cha Qur'ani katika umma Muhammad pekee, kila ukiona yaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu, hakusema sehemu ya madhambi, atawasamehe madhambi yenu kwa maana yote. Kitabu kizima cha Qur'ani kila kulikokuwa na yaghfir lakum dhunubakum kinahusu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumati zote zilizotangulia hazijapata fursa hii. Wao wameambiwa yaghfir lakum min dhunubikum, Mwenyezi Mungu atawasamehe nyie sehemu ya makosa yenu. Ni umma wenye rehma kubwa. Kinini cha kufanya? Tumfate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 10 Hijiria, mtume aliwaambia wale maswahaba, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mfumo na ibada yenu mzima ya hija, la'alli la alqakum ba'da hadha al'am, huenda mie mtume wenu nisiwe na nyie tena baada ya mwaka huu. Kwa hiyo tumfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumfate Mtume Muhammad, tumuigize yeye katika maisha yetu, tumfate yeye katika kila tunachokifanya, tupate salama na tusalimike na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na yote, Mwenyezi Mungu anatuamrisha kumswalia mtume wake Muhammad pale aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil arba'atil kiram, khususan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma iftah lana futuh al arifin, futuh al anbiya'i wal ulama'i wash shuhada'i was salihin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.